Na mtazamaji, karibu, ikiwa sasa hivi ni saa 5 dakika ni 5 saa zetu za Afrika Mashariki. Ilitakana tuwe watano lakini mmoja hajafika. Nataka kuweza kutoa shukrani sana mwanzo kwa wale ambao walikuwa wanasubiri mjadala na pia kwa wageni wangu, maana walifanya kazi nzuri jana sana. Nadhani siku ya leo iliwakuta jana hapa studioni na nikawaomba kwamba tuwafike leo ili tuendeleze the big conversation, ikiwa katika siku ya leo tunaangalia sana swala zima la mtaala wa CBC. Janet huko, shukrani sana, najua mmelala masaa machache lakini tutengee taifa kazi kiasi ili Wakenya pia wajue ambaye anawakilisha mkurugenzi wa Tunza Mtoto Coalition amefika hapa studioni. Na pia vile vile mshikadau katika masuala ya elimu, tajriba ya kutosha, Daktari Galgalo Chris, karibu sana pia vile vile studioni na asante kwa jana. Na ndugu yangu ambaye anawakilisha Upbet ambaye ni mwenyekiti pia wa kitaifa ambaye ni Moses Okono, karibu sana pia katika studio zetu. Nafikiri tutaanzia tulipoachia jana.
Naam.
Na nafikiri moja kwa moja tutaanza, maanake jana palikuwa kuna jumbe nyingi zimekuja. Masomo ni mengi, masomo yamepunguzwa. Wakenya wanauliza kriteria gani ilitumika kuweza kupunguza masomo, na je, kwa kuna haja ya watu kupunguziwa masomo?
Naam, nashukuru sana na nafikiri kama vile ambavyo tuliweza kujadili siku ya jana ni kwamba jopo kazi ambalo lilikuwa limeteuliwa na rais limependekeza kwamba masomo yapunguzwe, na ikawa jana kama watazamaji wanaweza kumbuka ni kwamba tuliweza kusikia kutoka kwa mmoja wa wale ambaye alikuwa mwanakamati wa ile jopo kazi, ni kwamba walipotembea wakazunguka na wakasikia malalamishi, lalama za watu kwamba masomo ni mengi, watoto wanachoka.
Naam. Naam.
Sasa ikawa kwamba wamependekeza masomo yapunguzwe, lakini mimi kwa maoni yangu ni kwamba ni vizuri tusikize umma, jinsi ambavyo maoni ya watu ni vizuri tusikize, lakini kuna mambo mengine ambayo yanahitaji utaalamu. Kwa hiyo ningeona kwamba sio jopo kazi lingesema tupunguze.
Naam.
Jopo kazi lingependekeza, lingetoa tu maoni liseme wananchi wametoa lalama hii na hii na hii, lakini kuna kitengo cha KICD ambacho wamesomea ile kazi, wako na utaalamu ili au ndio waketi chini waseme tutawezaje kulainisha maoni ya watu pale na ubora wa mtaala. Manake pale katika junior secondary school ni kwamba ni vizuri mtoto akuwe exposed kwa mambo mengi, ili tunaposema chagua, utachagua aje kama hujawahi kuwa exposed kwa jambo lolote?
Naam.
Kwa hivyo tunapokata tuseme kwamba tusisomeshe mtoto hili, tusimsomeshe hili, tusimsomeshe hili, kwa sababu ya kusema kwamba masomo yako na bei kali. Kwa hivyo
Na pia kuna wengine wanasema ukimpa masomo mengi na mwalimu akiwa anapambana na masomo mengi hatupati elimu bora kwa watoto wetu.
na ubora wa elimu ni kwamba tusiwabebeshe pia walimu mizigo. Ni kwamba ningeona ni vizuri Wakenya wapewe mtaala ambao unawafaa. Turudi tuketi chini tuseme walimu ambao wako, tunahitaji walimu wengine zaidi. Manake pia walimu, jambo la walimu, tuseme kwamba tumewapa watoto wetu limitation kwa sababu hatuna walimu wa kutosha. La hasha, tuwa expose kwa mambo ambayo yanafaa wakuwe expose. Manake hatusomeshi watoto wa Kenya peke yake. These are global children. Tunafaa kuwasomesha masomo ambayo kimataifa watoto wetu watakuwa competitive. Kwa hiyo ningeona kwamba jopo kazi kidogo lilizidi mandate yake, lingeachia KICD ambao ni wataalamu wa advice waseme hapana, tumesema 7 lakini tunaona 8 ama 9 ndio inafaa, na ili kuweza kujumuisha yale malengo yote. Maanake ukiangalia katika goals za education ni nani, na kila goal ni lazima ikuwe met na somo fulani na somo fulani. Kwa hivyo tunapo reduce tuseme ni 7 ama tusomeshe watoto subject 6, inakuwa kidogo inatofautiana na pale. Na niseme kwamba mimi niliweza kutoa maoni yangu na nikasema isiwe kwamba tunajaribu sana ili kukua politically correct ama isemekane kwamba tumefanya sana vile ambavyo wananchi walikuwa wanataka. Tuko na jukumu kama viongozi ya kusikiza jinsi ambavyo wananchi wanataka, lakini kama wataalamu na watu ambao wanajukumika pia sisi tuwaeleze, mlisema hivi ndio lakini hivi ndivyo inafaa. Ni aje tutaweza kubridge the gap between wananchi wanataka hivi na this is the right thing to do.
Na Daktari Galgalo, nafikiri watu wengi huko walipokuwa wamesikia kwamba kuna ile jopo kazi limepewa majukumu, walikuwa wanatarajia mengi, manake hapo wakati wa nyuma kwa wanasema tu hawajaelewa mtaala wa CBC na kila kitu. Wakati wakifanyia kazi Na kutembea katika nchi yetu ya Kenya. Hili la kupunguzwa masomo ni mojawapo ya wazo lilokuwa nalo kwamba litafaa.
Sasa asante Rashid. Jambo la kwanza, hawa jopo kazi walifanya vizuri, but kwa njia moja ama zingine hawakufanya vizuri kulingana na sehemu mbalimbali. Kwa mfano pale mimi natoka ni sehemu ukame. Alafu pale tunakuwa na challenge kubwa ni hapo sehemu ukame. Hakuna walimu, hakuna vitabu, vifaa vyote vya masomo, na pia ile KICD wanafanya labda wapunguze kwa subject tano. Kwangu if you, kama unakumbuka 844 ilianza kama 16, then it came down, ikapunguzwa mpaka 12, ikakuja 9, mwishowe ikakuja 5. Na hayo yote ni kulingana maelekezo ya Ministry of Education, lakini haimaanishi ilikuwa 5. Social studies wameweka subject tatu kwa subject moja. Kwa mfano history, geography, CRE wamewekwa pamoja, unaona, and then science, agriculture wameweka pamoja, Kiingereza kando, Kiswahili kando, mathematics kando. Kwa jumla ni tano, lakini kwa huko ndani si tano, si tano. So vile walipendekeza ya kwamba KICD wapunguze idadi hiyo from 13 ama 14 mpaka 9, and I am sure, nina hakika baadaye pia watapunguza ili turudi mpaka ile tano tulipendekeza hapo awali.
Na 14. Kwa hiyo nini inachangia? Tunauliza ni kwamba yakiwa kando kando ndio mtihani ama yakijumuishwa ndio yana
Sasa shida now, ukijumuishwa subject content huwezi cover fully. That is one weakness because ni kuguswa guswa, ni kuguswa guswa, utamaliza because kila mwalimu ako na lesson yake na amepelekwa colleges kufunza hiyo subject.
utamaliza syllabus.
Sasa wakifunza subject yao and it is combined, sasa utachukua gani na kuacha gani? That is one. Two, kila subject iko na resource yake. Vile wazazi walisema jana, tunaambiwa katika home science, tunaambiwa ulete hii na hii. Kwa mfano KICD, I don't trust very much. Kwa sababu gani? Hata kama wamepewa hilo jukumu, hawatatimiza vizuri kulingana na regional disparity. Kwa mfano wakijadiliana the subject content according to the education policy inasema it must be responsive, curriculum must be responsive, must be according to the needs of those communities. Lazima iwe hivyo. Ya tatu, it must be science oriented or whatever it is, so that hawa watoto baadaye wanaweza kujimudu. Lakini hapo si hivyo, because kwa sababu kulingana ile subject nilisema jana the content, kwa mfano unaambiwa lete chicken, lete yai ama mayai. Kwa nomadic counties hakuna kitu kama hicho. They don't keep chicken, they don't keep eggs. If you don't keep chicken, utalete chicken gani? That is one.
Shikilia.
Two, on the same, naambiwa swimming pool, the way I said yesterday, anasema take a practical lesson.
Naam.
A teacher should download, alafu take the practical lesson for those children to achieve those things. Skill gani unatafuta? And those people hawezi pata hata tone moja ya maji katika sehemu ukame, na unamwambiwa syllabus is uniform, na wewe lazima ulete hiyo. That is why, kwa sababu hiyo some teachers They were told improvise. That improvisation, I can show you even in my mtandao. Teacher said you improvise. You improvise the local available material. Ni kwa sababu hiyo watoto wakapelekwa kwa sand. They were swimming. I don't know whether you have got that caption. Wanaogelea mchanga. Na kuogelea mchanga haimaanishi hiyo ndio swimming pool. Swimming pool ni maji.
Shikilia Dr.
Yes, asante.
Galgalo, utakuja tuzungumze kwa kirefu zaidi. Anasema kwamba walimu wana wakati mgumu, wakikosa vile vinavyohitajika wanatumia njia mbadala na kwa shida zaidi. Moses, nafikiri tukija tukizungumza masuala haya ya mageuzi, haya ni maoni ambayo yalichukuliwa kwa Wakenya. Na kama unavyoangalia wadau wengi hapa na kama wanavyozungumza na jana, ni kwamba watu wengi hawajaridhika pakubwa na masuala ya kupunguzwa kwa masomo. Sasa kama hili pendekezo wewe ungependa liweze kurekebishwa, kwa sababu haya bado ni mapendekezo ya mageuzi, turudi pale pale tulipokuwa ama tupunguze?
Asante sana Rashid kwa mwaliko. Kwanza kabisa, jambo la kupunguza masomo venye wenzangu Janet amesema wangeachia KICD, kwa sababu katika hiyo mapendekezo ya jopo kazi hili mbele yake katika timelines hawakusema nani atahusika. Walisema ni MOE na stroke TSC kulingana na hiyo ripoti ukiangalia vizuri, na ili hali muhusika katika ratiba ya masomo ni KICD. Lakini kwangu kama mshikadau na mimi pia ni msimamizi wa shule ya msingi na shule ya upili katika katuzi ndogo ya Dagoretti, ni kwamba tungewaachia hawa watoto nafasi mwafaka wapitie haya masomo yote, kisha baadaye wafanye uchaguzi wao wenyewe kwamba sasa hiyo competence ambao wanatafuta ama wanakitafutilia kama wanafunzi wenyewe, na mwalimu akiwa kwamba anawaangalia, imepatikana kwa masomo fulani na fulani, alafu sasa ya masomo wanaweza wacha mengine, alafu waendelee na mengine.
Naam, Kai Indimuli, kuna hoja ilitokea jana kwamba mapendekezo, najua unafurahi, mapendekezo haya ambayo yameweza kutolewa na mageuzi yalikuwa yatakana wewe ukiyasikia iwe uko hapo ukitabasamu ukisema kwamba hii ndio sawa. Lakini kwa kauli zako jana unasema kwamba haujaridhika kwa grade fulani kuona kwamba masomo yameweza kupunguzwa. Jambo linakuja hapa ni kwamba mlishirikishwa kwa hili Kai Indimuli ama hamkushirikishwa? Mlitoa haya maoni ama ya kufanyiwa kazi? Na iwapo mageuzi hayo yatafaulu na kuweza kutimizwa, yataathiri vipi elimu yetu hapa nchini Kenya? Kai Indimuli.
Asante, asante sana. Kwanza mimi nina furaha kwa sababu jana niliposema kuwa nina tashwishi kwa kupunguza masomo katika junior secondary, kidogo watu hawakufurahia. Lakini ninafurahi leo asubuhi watu wameanza kuona kuwa kuna mwelekeo nilikuwa nikijaribu kusema. Jambo la pili, kama Kenya Secondary School Heads Association, tulitoa maoni. Hapo hatuwezi sema hatukushirikishwa. Tulikuwa pale, tulipeana maoni yetu mengi, na ningependa kusema maoni yetu mengine yalichukuliwa. Na tunajua kwamba kulikuwa na Wakenya wengi na kila Mkenya alikuwa akitoa maoni. Hatuwezi sema ni yetu tu peke yetu ndio ingechukuliwa pale, lakini pengine ilichukuliwa, pengine yaliwekwa kando, pengine kulikuwa na maoni bora kutoka kwa Wakenya wengi. Kwa upande wa masomo ningependa kusema kuwa sisi hatukutoa maoni hapo kwa sababu Secondary schools, junior secondary, senior secondary, tulikuwa bado hatujajaribu mtaala huu ili tuone uzito uko wapi. Sasa tukuwa na nafasi ya kutoa maoni kwa vile tukuwa tumeujaribu. Wale ambao walikuwa wakiona uzito kwa primary, juu lower primary, upper primary, hao walitoa maoni yao, na pengine kulingana na yale maoni ndio kwa maana jopo likasikiza na likasema tupunguze. Hapo singependa kuzungumzia. Mimi ningependa kuzungumzia kiwango kile cha junior school tukielekea senior school. Tukiangalia ile Basic Education Curriculum Framework, wakati ambapo walikuwa wakifikiria kuzindua elimu hii ya kutumia CBC, kulikuwa na masomo ambao walikuwa wakitarajia ni nini kwanza tutakuwa nao, alafu tutasonga katika hizi pathway namna gani. Hapo kwa junior secondary kulikuwa na masomo kadhaa ambao ilikuwa tukitarajia yatapewa wanafunzi ili waweze kuinteract, kwa sababu junior school ni area ya exploration, area ya identification na vile vile kujipanga ili tuweze kuona ni competences gani hawa vijana A ukikompea na kijana B, tunaweza muweka huyu kijana A wapi na huyu kijana B wapi. Lakini sasa tukija na tuanze kuwabana, kwa sababu wale wa primary walisema masomo ni mengi, so tunafanya prorata, basi wale wa senior, junior, secondary pia wataiona ni mingi, tupunguze. Tunaanza kuwabana, tunaanza kuwa shepherd in a direction ile hatu envisage ya Basic Education Curriculum Framework haikuwa inatarajia. Hapo sasa tunapoteza mwelekeo na tunapoteza ile spirit ya CBC, tunaanza kuenda kwingine. Unaona, nimeona kwa gazeti la leo ambapo wamemnukuu director wa KICD akisema kuwa ile ninth subject itachukuliwa kutoka kwa various optional. Sasa tunapatia kijana optional moja, tumembana. Tungekuwa na optional kadhaa ili tuweze kujua tutampeleka STEM ama wapi ama wapi. Unaona?
Naam.
Sasa mimi nilikuwa naonelea ile kupunguza, tunawabana watoto, na ile sisi kama nchi tumekuwa tukifanya, tukiona ugumu mahali infrastructure iko na shida, hatuna malaboratories ama nini, walimu hawako wa kutosha, suluhisho ni tupunguze ili tuweze kutumia walimu ambao wako, tupunguze ili tuweze kutumia maabara ambazo ziko. Sio hivyo.
Kwa ni kama kwa shida iliyo.
Mtukufu Rais mwenyewe, yes, Mtukufu Rais mwenyewe alisema tutafute mbinu ya kuibeki ile keki kubwa wakati alikuwa akizindua Open University. Huo ndio mwenendo tunatakana tufate, tubeki ile keki kubwa ili tuweze kuajiri walimu wengi na ambao wako na talanta mbalimbali mbali, ili hizi options tunasema tupatie wanafunzi tuweze kuwapatia.
Naam. Naam, kama nimlete Janet, kuna swali nataka kuuliza, nimlete Janet aweze kuchangia. Kama wakuu wa kama unawakilisha wakuu wa shule za upili. Tumeambiwa tu kwamba itapunguzwa kutoka 14 hadi 9 mfano, ndio mapendekezo yaliyo hapa ndani.
Yeah.
Mna maelezo kamili ya yale masomo ambayo yatakuwa yameweza kupunguzwa?
Bado hatujapata, tunasoma tu, tunasoma.
Hamjaambiwa.
Nimesema nimesoma kwa gazeti wakisema lile la 9 litakuwa linatoka katika area gani. Computer studies ni moja yao, na ukiangalia computer studies, ile basic curriculum framework inatuambia kuwa ICT ndio itakuwa the major muundo msingi rasmi wa kufunza digital literacy, yeah?
Yes. Digital literacy.
Na hapa sasa tunaanza kubana watoto ili wachache watafanya ile computer studies. Sasa tukija katika senior secondary, Ni wachache watakuwa kule. Serikali hivi sasa inaweka rasilimali katika ICT hizo. Tumeona juzi waziri akisema ni nini wanafanya kule, na huku upande wa elimu tunataka tuwe na watu wachache ambao wanaweza fanya hivyo.
Kwamba nashindwa wataenda wapi, wasomea wapi?
Wataenda wapi? Nikiongezea the same hiyo basic curriculum framework ambayo ndio basis yetu ya kuinuza CBC inapendekeza kuwa 60% ya wanafunzi ambao watakuwa wanatoka junior secondary wakienda senior, 60% waende kwa STEM. 60% with the estimation of about 1.2 million ya watoto ambao watakuwa wanatoka junior secondary, ya, tunaona kuwa 60% ni karibu 700,000 students watakuwa wanaenda kwa STEM. Alright? Sasa ni nini tunafanya sasa kuhakikisha kuwa tutaweza attain hiyo 60% kwa watoto kuingia katika STEM institutions? Isiwe kuwa tunaogopa kufika pale tuanze kusema okay, hii STEM itatuletea shida, yeah? Ili tuende further tuseme kwa vile STEM 25% ni careers, hiyo inaonekana ni kidogo na technology itatusumbua, tupunguze. Hapana.
Naam, kuna swali kidogo nitakupa nafasi kucheka.
Rashid, pengine ninaweza ongezea tu jambo.
Kuna swali kidogo ameweza kulizungumzia Kai, na najua kwamba na akamnukuu rais, na nakumbuka hata wakati rais hata kabla aapishwe, wakati kesi inaendelea, alisema kwamba atapenda watu ambao watakuwa wanamrekebisha, wanamkosoa, wanamkumbusha ili msaidie kuifanya Kenya kuwa bora zaidi. Kuna kuja na hoja ambayo moja kwa moja inajitokeza kwamba tulioyafanya tuliyafanya kwa kukwepa kutafuta suluhisho, si kwamba tumefanya kwa sababu ya kujenga.
Ndio.
Unapeleka ushauri gani kabla ya maswala yaweze kufanikishwa na kuwa sheria?
Na ni kweli kabisa, kwa sababu nitatoa mfano mmoja ambao wengi wataweza kurelate na ule mfano kwamba rais amepewa majukumu na yapo majukumu ambayo ni mazito, na majukumu yale ni mazito, lakini tukianza kufanya moja baada ya lingine kwa miaka 3 tutakuwa mahali ambapo ni pazuri kabisa. Lakini tukikwepa na tutafute yale ambayo ni rahisi rahisi ili tuonekane kana kwamba tunatenda na tusifiwe kwamba tumefanya hili kwa muda mfupi zaidi, lakini itakuwa tu ni uongo tu. Nitoe tu mfano niseme kwamba mashule za Nairobi tumeweza kusema kwamba watoto wengi sana hawako katika shule zetu za umma, na huo ni ukweli, manake tuko na mwenyekiti mmoja hapa wa mashule ambayo yanaitwa APBET. Na mashule yale ya APBET ni sio mashule ya kibinafsi sana sana, ni mashule ambayo ni low cost, ambayo mengi yametengenezwa na mabati. Ni solution tu watu wanajaribu kutengeneza pale kwa slums, ili watoto ambao hawajapata nafasi ya kuingia katika shule za umma wapate mahali kwa kuingia. Niseme kwamba unapoona serikali ikiingia na kuliko watatue shida ya kusema kwamba tuko na shule chache, manake Nairobi mzima tuko na shule 196. Kuliko tujenge mashule ili hawa watoto ambao wanalipa na wanahudhuria shule ambazo ni duni wakuje, na ili serikali itimize ahadi yake katika katiba. Unapata kwamba serikali haitaki kufanya hivyo kwa sababu hilo ni long term na halina
Labda pengine serikali itasema tulitoa nafasi kwa jopo, labda kwa dakika moja, tulitoa kazi kwa jopo, jopo likaenda kwa wananchi, kina Janet, kina Rashid mkaongea mliongea, jopo limeleta malalamika nini wakati hichi ambacho kimeandikwa hapa ni uwakilishi wa maoni ya Wakenya?
Sio na niseme kwamba wakati mwingine kwa sababu tuliona Kenya iko na Wakenya mamilioni milioni, I think 40 something million. Tukisema kwamba tuliongea na kila mmoja tutakuwa tumedanganya. Manake tuliwaona walienda katika social hall. Social hall ukiita watu hapa, hata wakuje watu 300, hata watu 500, hamtakuwa na conversation. Hata hao 500 ambao umeita hawataweza kusikizwa. Lakini kuna kitu ambacho sisi wote kama Wakenya tumekubaliana nacho ambacho ni katiba yetu.
ambayo sisi tulijiandikia sisi wenyewe. Mimi sioni document ingine yoyote ambayo ni kubwa na ambayo iko na maoni na ambayo iko na mawazo kuliko hii katiba. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ni wewe kama rais, je, umetekeleza katiba? Umetekeleza hii katiba? Ukiacha mambo ya haya maneno ya manifesto za kisiasa na nini na nini, ni kwamba ni lazima kwanza utekeleze the right ya kila mtoto. Ni haki ya kila mtoto kuhudhuria shule ambayo si ya malipo. Kwa hiyo wakati wewe unapoamua kusonga na watoto wachache na umeacha wengi huko nje, ujue kwamba haujatekeleza lile ambalo katiba imekuambia utekeleze. Mimi kwangu ningeona hakuna document yoyote ambayo ni muhimu na ni kubwa kuliko katiba yetu. Tukitekeleza yote ambayo yako hapa katika katiba, hatutahitaji majopo kazi, hatutahitaji manifesto kubwa, tunahitaji tu kutekeleza wajibu wa katiba.
Na bila shaka ndivyo anavyozungumza mkurugenzi Tunza Mtoto, kwa alisema kwamba tukitekeleza katiba ndio tutakuwa tumeweza kufaulu, na pia labda pengine serikali itakuwa inasema kwamba katika kutekeleza katiba kuna ile kitu inaitwa public participation, tumeweza kutoa nafasi wananchi wakazungumze, na yaliyo katika katiba ni mazuri, lakini tunajaribu kutafuta nafasi ya kuweza kuyaboresha zaidi. Je, wanaboresha kimaoni yao? Wataalamu wana maoni yao tofauti. Nafikiri ni fursa watu wasikizane, watu washauriane, ili lengo liwe moja na liweze kusaidia taifa hili letu. Lakini turudi na mengi baada ya muda usio mrefu.